Rajabu, nini bana? Huu ni muda wa masjid, tuondoke masjid. Bana, nani kakwambia ukiswali unaenda peponi bana? Toka hapa, pita huku na mimi nipite huku, achana na mimi.
Ulijuaje kama nipo pale mwanangu? Eh?
Kwa nacheza pale.
Ah.
Oh, Baba Rajabu.
Ndiyo mke wangu.
Karibu sana.
Asante, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Za huko.
Ah, safi.
Karibu.
Za hapa.
Salama vipi hali?
Za siku tena. Naona tu ulikuwa simu nyingi.
Yaani nilikukumbuka aisee.
Ndiyo.
Karibu sana ndani.
Sawa sawa. Haina shida mke wangu.
Karibu sana.
Nimekutana na Rajabu hapo anacheza cheza. Kaamua kunipokea kidogo.
Naona kafurahi kweli.
Ah, ni kweli lazima afurahi. Kwa ndio hivyo bwana mke wangu ilivyokuwa ni. Kule maisha yalikuwa mazuri tu, nilikuwa nakula vizuri na nawiri. Yaani hakuna kitu ambacho nilikupo kule. Yaani tunaenda kwenye mbuga za nani zile wanyama, tunaangalia wanyama vizuri, tunatembea vizuri. Yaani tuliishi kwa raha mustarehe kabisa, sijapata matatizo yoyote.
Yani
Kabla mwezi hujaingia huu, tulikuwa tunakula vizuri sana.
nimekuona ulivyonenepa, yani umenenepa, yani tofauti.
Yaani ukiniona kwa mbali kama kibanda cha M-Pesa.
Yani umenenepa.
Umeona? Eh.
Yani mume wangu mimi kurudi
Vipi zile tende hazijaharibika eh?
hazijaribika kabisa, zipo.
Nani utambi nazo hazijaharibika eh?
Zipo zote.
Haina shida. Nikawa na wasiwasi kwamba hizi tambi na tende zitaharibika, maana yake nimetoka mbali Kigoma huko. Ah, Kigoma hadi Dar mbali sana. Unakaa mpaka mgongo unauona kama unataka kuchomoka uende zake feri. Unatoka feri unarudi huku posta.
Pole pole.
Asante mke wangu.
Pole sana. Mimi nashukuru umerudi salama.
Ndiyo.
Nashukuru.
Ndiyo.
Nashukuru sana.
Vipi maendeleo ya nani Rajabu yanakuwaje? Maana nimeondoka muda mrefu.
Yaani Rajabu amekuwa gunzo.
Eh.
Yaani naumiza kichwa kumkanya Rajabu, lakini haelewi wala hasikii.
Kwa nini mke wangu?
Chuo hataki kwenda.
Aya.
Shule hataki kwenda. Kufunga hafungi.
Yes.
Ananidanganya mimi anaenda madrasa, kumbe haendi. Yaani amekuwa gunzo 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 gunzo.
Eh.
Nimeenda chuoni, mwalimu ameniambia hivi kuwa mwanao hafiki chuo, anaishia mitaani. Nimemwambia mwalimu ampe adhabu. Hivyo hapa amempa adhabu, Amepiga fimbo, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo baba Rajabu, afadhali umekuja wewe unisaidie. Huyu mtoto amekuwa pasua kichwa, ananiumiza akili, shule hataki kwenda.
Pasua edi.
Shule hataki kwenda.
Unajua nini mke wangu? Unajua hata mimi kipindi ambacho nipo mdogo mdogo, mimi bwana babangu alipata shida sana na mimi yani.
Basi kapolisi huyo.
Umeona? Mimi baba yangu alikuwa ananiambia nifunge na nilikuwa na mkweba baba yangu namwambia nina vidonda vya tumbo. Kumbe sina. Hivi vidonda vya tumbo inashangaga sana kwenye mwezi kama huu mtukufu ndo vinaingiaga. Kwa nini kipindi chote vidonda vya tumbo hakuna? Lakini Rajabu atafunga vizuri tu.
Yaani mtoto mkorofi sana.
Na
Sijui kama ataweza kufunga. Yaani ni mkorofi.
hakuna. Ni mafundisho tu, lazima afunge. Kwa hiyo madrasa haonekani.
Shuleni haonekani.
Shuleni nako nalalamika.
Haonekani.
Tatizo.
Yaani ni tatizo kubwa.
Hili tatizo. Umeona mke wangu? Hili ni tatizo. Mimi nasema Rajabu huyu atarudi madrasa na atarudi shuleni.
Inshallah. Inshallah.
Kwa sababu mimi nimerudi, baba Rajabu mwenyewe nimerudi. Basi kila kitu kimekuwa sawa.
Inshallah baba.
Umeona? Na tunaambiwaje tufanye ibada? Kwa sababu ibada ni tiba.
Sawa sawa.
Umeelewa mke wangu? Ibada ni tiba.
Na kwenye mpendeza Mwenyezi Mungu.
Na wale ambao watafanya ibada na kukamilisha ibada kabisa wanakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na wale wasiofanya ibada wanakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Rafiki wa Mwenyezi Mungu ni yule anayefanya ibada
Sawa sawa baba Rajab.
na kufuata zile nguzo ngapi za Uislamu?
Nguzo 5.
Za Uislamu lazima uzifate, lakini wengine wanafunga tu, wanajilia, wakifika wamelala kwenye mkeka chali, hawajui kwamba kuna ibada, kufanya ibada. Kwa hiyo tuelimishe watoto wetu wafanye ibada, si ndio mke wangu?
Sawa. Vizuri.
Sasa mke wangu hapa naenda kwa rafiki yangu hapo. Huyo rafiki yangu bwana, ikifika mwezi kama huu mtukufu anaumwa matende.
Mtume.
Ananiambia yeye afunge sababu anaumwa matende. Ugonjwa wake unafikaga tu kipindi cha mfungo.
Mtume.
Ndio mwalimu. Bwana, mimi hapa nimekuja, nimetoka huko nilikotoka, nimezunguka, nimezunguka, zunguka. Nimekuja kwako wewe ustazi ili kujua maendeleo ya mwanangu Rajabu kuhusu madrasa.
Ni kweli.
Je, maendeleo yake yapoje?
Rajabu bwana, maendeleo yake si mazuri kweli.
Ndio.
Kutokana hata mauzuri yake ukiangalia katika attendance yetu pale, unaweza kukuta kwa mwezi ni mara moja.
Ndio.
Alafu kuna ile siku moja ile ametoka na mamake kule. Kukuru kukuru mshikane mshikane mpaka pale. Kuja pale mimi nauliza vipi?
Ndio.
Anaambia bwana mtoto ni jeuri, atanisumbua, hata kuja madrasa, nikabidi nimlete tena hapo. Basi mimi nikamwambia tulia, mimi huyu nitamshughulikia, nitampa adhabu. Akawa ameondoka.
Ndio.
Baada ya kuondoka, lakini mimi nilichoangalia nikaamua bora nitumie wapambe wapelelezi mtaani, mpeleleze peleleze kidogo mazingira yake, huenda yule anamkosa ile mazingira. Baada ya kupeleleza kweli ikabainika yule mtoto wake kaingia vikundi vya kuvuta sigara, yani kucheza kamari, umeona?
Ay.
Kwa hiyo ni kweli bwana mtoto wako mazingira yake na maendeleo yake si mazuri.
Ah.
Sio mazuri kabisa, aridhishi.
Unajua hapa nini mwalimu? Mimi nimetoka kwanza, nimeanzia shuleni kwake. Nimeenda kule nimeongea na mwalimu mkuu na yeye kaniambia kweli mtoto afiki shuleni muda mwingi hajaonekana.
Sahihi.
Umeona? Nikasema nitoke hapo nije kwako wewe kuuliza maendeleo ya mtoto wangu.
Sahihi.
Kwa hiyo kikubwa hapa mimi ninachokifanya, mimi kurudi kule nyumbani. Nikakae na ile familia yangu ile, tujue tunafanyaje namna gani huyu kumrudisha hapa chuo ili aendelee na masomo.
Sahihi.
Bado mdogo yule, inabidi afate muongozo wa dini.
Ndio bwana mdogo. Sahihi.
Umeona? Na afate vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasemaje. Na kipindi hiki kama cha mwezi mtukufu huu inabidi kwanza afunge. Nasikia hata kufunga afunge.
Sahihi. Sahihi.
Sasa nakuwa mtoto gani?
Ndio hata mimi kesi niwahi kuletewa kesi kwa kijana wako afungie na kula mchana.
Umeletewa eh? Afunge. Yaani amekuwa kobe kobe kobelo.
Sasa haija kobelo.
Hey, yaani amekuwa akiona viporo asubuhi yule bwana, yani anaona kama la vile vikibakia asubuhi viporo viporo vya viazi, viporo huko kwa viazi, viporo vya nani tambi, vya ubwabwa na maharage anavipiga vyote. Sasa anaona vile bwana vikitupwa ni hasara.
Yeye kwa kile anaona hasara.
Anaona ni hasara, kwa hiyo anavihifadhi na ameshaniambia na vidonda vya tumbo sugu. Sasa Rajabu Kitu ambacho mimi nitaenda kukaa na familia yangu tujue tunafanyaje ili mradi arejee hapa darasani.
Basi sawa, mimi nashukuru bwana.
Ndio.
Nashukuru kwa sababu katika wazazi wenyewe ndio kama nyinyi mnajitolea kidogo kuja hapa. Maana wapo wazazi wengi, lakini wengi sana hawafuatilii maendeleo ya watoto wao.
Ndio.
Lakini kwa wewe kitu ulichokionyesha ni kitu kimoja kizuri sana. Hata mimi napata morale ya kumfundisha yule mwanao.
Basi usijali ustazi.
Basi inshallah.
Mimi nakwenda alafu majibu utayapata. Maendeleo yote nitakurudishia mrejesho.
Basi inshallah.
Haina shida.
Inshallah.
Haya bwana.
Amin inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah za huko. Huko salama, sijui nyie huko. Tunashukuru Mungu. Mnasemaje? Unakuja leo? Mashallah, karibu sana. Mahali kwa nakumisi, nimekumisi. Kwa hiyo tukuhesabie futari, utakuja kufuturu huku huku? Basi inshallah. Haya, haya, asante. Haya. Datu. Anti.
Ale.
Njoo mara moja.
Salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka amepiga simu hapa. Amesema jioni anakuja kufuturu. Kwa hiyo utakuwa na ugeni kidogo. Kwa hiyo inabidi tuongeze baadhi ya futari. Maharage umenunua kiasi gani bwana?
Kilo 1.
Kilo 1. Yatatosha. Basi tuongeza na tambi kidogo.
Haya.
Inshallah. Basi sawa, nimekuitia hilo tu nikufahamisha kama jioni tuna wageni. Nenda tu kaendelee na kazi zako.
Haya inshallah.
Haya.
Vipi Baba Rajabu, mbona yeye umekuja umekasirika hivi? Baba Rajabu,
Yaani nimekasirika, yaani sio kwamba nimekasirika, yaani nimekasirika kweli. Yaani nimekasirika mpaka natamani nijigeuze mimi tikiti maji.
sababu nini ya kukasirika? Yaani nakuona tu umekasirika, unakuja kwa jazba, umenuna. Nini tatizo?
Yaani Rajabu yuko wapi?
Yupo ndani.
Yupo ndani. Rajabu yupo ndani.
Yupo ndani.
Mwite.
Wewe Rajabu. Njoo, babako anakuita, fanya haraka. Baba Rajabu, kuna usalama huko?
Usalama wa taifa. Kuna usalama tu wa taifa. Kaa hapa. Mbona unamkii sasa? Wewe umekuja umekaa, mbona uamkii? Marhaba.
Mimi nimekwambia huyu mtoto hana nidhamu huyu, umemwona?
Ehe. Chuo mara ngapi umekwenda?
Baba nisamehe, sirudi tena.
Sio kukusamehe. Unapouliza swali na wewe jibu. Mimi nimekuuliza swali na wewe jibu. Una muda gani hujafika madrasa? Chuoni hujafika? Na shuleni kwa nini uendi unafika chimbo? Yaani unakwenda shuleni unabeba madaftari, ukifika shuleni unakunja unaenda chimbo, si ndio? Kumbe mama yako alikuwa ananiambia hizi program za kwako, ufiki shule, ufiki madrasa, unakaa chimbo, unakaa kona. Kumbe ni kweli nimeenda kuzihakikisha mke wangu. Nikutenge. Nikutenge kama sio mwenetu tukutenge. Wewe sema kama tukutenge.
Huyu mpige bakola, huyu mpige bakola. Hana nidhamu wala nini. Uendi shule
Kwa nini ufiki? Kwa nini usomi? Wenzako, wanafunzi wenzako wanafika kule chuoni wanasoma wote. Wewe ndio ufiki. Wanafunzi wenzako wameniambia wewe ufiki chuoni. Unakuaga wapi? Unakuaga wapi? Hamna. Kwa hiyo unakuaga kwenye hamna.
alafu unapoulizwa toa sauti, sio unanong'onea nani?
Kwa hiyo wewe unaendaga kwenye hamna.
Hapana.
Kumbe unatega. Hey. Sasa adhabu yako utopata nguo za sikukuu,
Baba nisamehe baba.
Hivyo hivyo.
utopata buti, utopata suruali mzuri, utopata t-shirt.
Akusamee nini wakati wewe una tabia mbaya?
Wewe si uendi. Sasa sikiliza, adhabu yako. Mimi siwezi kukupa adhabu kwa sababu nipo kwenye mwezi huu mtukufu. Uende chuoni kwako ukawaombe msamaha Kwanza mwalimu wako, alafu uambie wanafunzi wenzako kwamba nitahudhuria chuoni mpaka mwisho. Ukitoka hapo uende shuleni kwa mwalimu wako mkuu ukamuombe msamaha. Umenielewa? Hapo ndo nitakuwa nimekusamehe na mimi.
Sio unaitikia tu hapo afu utekeleze.
Na mama yako atakuwa anakusamehe na mimi nitakuwa nimekusamehe. Lakini bila hivyo, huyu mtoto mdogo inabidi ufuate elimu. Elimu ndio msingi wako wa maisha. Sio unatega shuleni, hivyo unataka kuwa mgeni wa nani? Unasikitisha.
Yaani tabia mbaya, tabia mbaya. Mbona mpaka babako anataka kubenduka?
Ah, nenda ndani.
Eh? Wallahi dada, mmejitahidi. Mmejitahidi.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Maana jana nilivyokuja nimeona haya mandhari.
Ndio.
Ah, mashallah, Mwenyezi Mungu amekujalia. Nikaangalia mandhari nikasema walipotokea na walipo sasa hivi Mwenyezi Mungu amewapendelea. Lakini dada, kuna jambo mimi umeniuzi jana na sijalipenda.
Hey, nini tena kaka?
Sababu wakati naingia hapa nimeona kuna mdada anatoka, anaharamika, ananungunika kwamba alikuja kufuata pesa yake, lakini kuna kitu ambacho wewe umefanya, umemwambia yani hawa wajomba zangu ile pesa ukawanunulie juisi, afu yeye aje aendelee kudai.
Yule bwana nilishazungumza naye, nilimwambia apitie kesho, leo sijajaliwa.
Sawa, lakini dada yule ana shida na ile ni pesa yake, alafu ukizingatia sasa hivi ni mwezi wa kuchuma, yale matunda yaliyo bora na matunda mazuri, sio yale matunda yenye sumu.
Ni kweli. Kweli.
Lakini dada wewe umekosa jambo, kuna jambo umelikosa pale.
Ni kweli kaka, nimekuelewa.
Wajomba zangu, tunaondoka wote au nyinyi mnabaki? Nitakuja baada. Sasa dada wewe ndo unaharibu kwa sababu wao wamenisha kwambia waje mapema, waje kumalizia kule.
Kaka, ongea nao wenyewe, mimi hata sina tatizo. Wenyewe ongea nao.
Eti mjomba, mbona umekasirika eh? Furahi basi. Kwani ina maana
Mama. Mama. Mimi naenda babani kucheza.
Hivyo mtoto, mbona una adabu eh? Yaani umekuja tu mama mama. Wewe mbona una heshima mtoto wewe? Hebu kaa hapa. Umesema unaenda wapi?
Na kucheza.
Kaa hapa. Hapa kaa. Kaa. Sogea. Unasema unaenda wapi?
Naenda babani kucheza.
Yaani mimi nikafikiri labda unasema mama mimi naenda madrasa kusoma. Unaenda kucheza hivyo kuna faida gani kucheza? Eh? Sasa we mtoto, babako ameenda huko msikitini. Akirudi mguu wake mguu wako. Mnaenda huko kwa shangazi yako.
Kwa shangazi siendi. Kwa shangazi utampeleka nani? Mimi siendi.
Utaenda.
Siendi.
Kwa nini uendi?
Ah, shangazi mkali, mimi siendi.
Ukileta ujeli wako ndio utamwona mkali. Tena atakufumua hatari. Umenielewa?
Ndio.
Sasa nakwambiaje, babako akija mnaondoka. Nenda ndani kabadilishe nguo uende chuo kasome, sio uende kucheza. Umenielewa? Yaani mtoto wewe. Yaani mtoto si umekuwa, yani si umekuwaje?
Akbar. Nataka nikwambie hapa, mimi nataka niende kwa mjomba wangu.
Ah, rafiki yangu umeniacha peke yangu, umeniacha peke yangu. Afu unajua wewe ndo rafiki yangu wa pekee kabisa. Mama alisema hivyo hivyo. Rafiki yangu nakuacha hapa mara moja tu. Baki na mwenzako na akina Rajabu. Kasema basi inshallah nini, endelea unachoniambia. Akasema hivi, mimi naondoka mara moja. Akaniambia hivi nitakuja kusalimia kama wewe. Ila mpaka leo hajaja kunisalimia.
Basi mimi nitakuwa naenda kule na dada yangu kule. Alafu siku moja moja nakuja kukusalimia.
Inshallah, ila mimi nakwambia unaniacha peke yangu nitakuwa mpweke sana.
Za hapa?
Za hapa salama tu, labda za huko.
Salama.
Wifi yangu wa jambo.
Wifi yako mzima buheri wa afya, anaendelea na mfungo huu mtukufu wa Ramadhani. Anafunga na mimi nafunga.
Karibuni sana.
Bwana hapa dada, kilichonileta mimi kuhusu huyu bwana Rajabu. Huyu mwanangu Rajabu ambaye wewe ni mwanao. Rajabu siku hizi amekuwa mtukutu kutu kutu. Rajabu amekuwa asikii, Rajabu amekuwa mbubu, Rajabu amekuwa kama chuma cha reli Mjerumani. Rajabu anadiriki sasa hivi haingii madrasa. Rajabu sasa hivi anakwenda shuleni anaishia kati. Watoto wa zamani tulikuwa tunasoma tunaita chimbo. Rajabu anakaa chimbo. Rajabu imefikia kipindi anavuta hadi mtoto mdogo huyu, mkubwa, mkubwa mdogo, mdogo mkubwa huyu. Ikafikia kipindi mimi nilivyosafiri, nilivyorudi na kutana na kesi rukuki. Kesi zimejaa tranka, kesi zimejaa kwenye container, safe container za huyu. Mimi nikabidi nipite mule kote anapopata elimu. Nikaenda shule ya msingi anaposoma, kweli mashtaka ni yale ya Rajabu hayafiki shuleni. Nikaenda kwa mwalimu wake wa madrasa, ananiambia kweli hahudhurii madrasa, na ukumbuke dini yetu inatuambia kwamba tupate mafundisho ya dini ili tuijue dini vizuri, ili tuishi kwa usalama zaidi tunavyoijua. Rajabu, mimi baba yako mimi nimesoma, lakini huyu hahudhurii vipindi. Kwa hiyo bwana, nimekuletea Rajabu ukae naye mpaka umwezi mtukufu ukiisha. Kwa sababu wewe nakujua dadangu, wewe unaweza kulea watoto na kuwafunza kwenye maadili mema ya dini. Kwa hiyo huyu nakuachia dada yangu uende naye kidemokrasia ya dini zetu inaposema dada.
Sasa mimi nataka nasema kitu kimoja. Rajabu.
Naam, shangazi.
Hapa ulipofika utakwenda shule, madrasa utaenda, ikifika muda wa kuswali swala utaswali, na kazi zote za hapa utafanya. Umenielewa eh? Huyu atanyoka tu kakaangu, wala usijali.
Anyoke, anyoke kabisa eh. Acha kabisa tabia zake.
Yaani hapa kila kitu, yaani hapa madrasa utaenda, shule utaenda, kila kitu utafanya. Na muda kwenda kuzurura zurura ovyo hapo hakuna. Unaenda madrasa, kipindi cha kuswali kifika unatawaza, unatia uzu, unaenda kuswali, unafanya kila kitu.
Wajomba zangu, nadhani elimu mmeipata. Si ndio mjomba?
Ndio.
Hebu nisomee kwanza kidogo pale ulipoishia pale, ulipofikia pale.
Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma Kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada.
Inatosha mjomba, inatosha mjomba.
Mihada.
Na wewe mjomba, hebu nisomee kidogo ulipoishia, ulipofikia.
Bismillahirrahmanirrahim. La uqsim biyaumil qiyamah wala uqsim bin nafsil lawwamah. Ayahsabul insanu an lan najma'a idhamah. Bala qadirina ala sawdiya banana.
Inatosha mjomba, inatosha mjomba. Dadangu amepata watoto. Wallahi nasema dadangu amepata watoto. Yaani kama mtashikilia hapo hapo na mtaendelea, basi mtakuwa katika mazingira mazuri. Naomba muendelee kusoma kwa bidii wajomba zangu, sawa eh? Msifate yaani michezo michezo pembeni, yaani msishiriki shiriki na hivyo vitu. Unaelewa? Yaani mkae msome dini iingie vizuri. Sisi wajomba zenu mtu kifa mnakuja mnatusomea, sio mpaka waitwe watu kutoka pembeni. Umeelewa mjomba? Haswa wewe pia na wewe mtakiwa muwe makini sana.
Pumzike sasa.
Umenitembeza leo.
Ah, ndo vizuri. Niambie lakini.
Nzuri.
Hey, yani ninapokuwa nakutembeza ina maana nakuweka katika hali ya strong. Sio nakuwa unakaa kiboya boya. Endekea ukomae kama watoto wenzako. Umemwona yule rafiki yako wa nyumba ya pili? Umemuona siku hizi jinsi alivyo? Anapiga mazoezi, anatembea. Sio wewe unakaa kaa kiasara, lakini sasa hizi naona umeanza kukaa vizuri. Ehe, niambie habari za
Nzuri.
nimefikia wapi?
Nimefika katika sura ya Yasin.
Ah, mashallah. Nashukuru sana kwa kusikia hivyo. Sasa hivyo ndio inavyotakiwa uwepo. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nakufanyisha mazoezi pia nakukumbusha mara nyingine habari za swala. Ushaona mimi nimeamka bila kukumbusha swala la swala? Lazima nikukumbushe bwana, leo unaenda msikitini, jioni nimeingia na kuuliza umeenda msikitini, unanijibu ndio. Na ndivyo ninapopenda. Kwa hiyo nataka uwe vizuri. Nini ndugu wangu? Kwa hiyo ninapokuwa nakutembeza.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Niambie mambo anasemaje?
Safi kabisa. Salama.
Eh bwana, huyu ni rafiki yangu. Tunaye yote.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Rajabu. Ni mtoto wa mjomba wangu.
Ah, Rajabu. Ah, sawa. Saizi muda umefika wa kuingia masjidi.
Ndio.
Sijui nyinyi wenzangu mmejipangaje?
Ah, ni vyema, ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa sababu tunapokuwa hai wazima, hatuumwi, tupo katika hali ya kibinadamu, ni wajibu wetu kukumbushana swala, ni wajibu wetu kukumbushana kwenda msikitini. Kwa hiyo nadhani ni jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu, na mimi hili jambo nalifurahia. Mnapokuwa mnatembeleana, ina maana Mwenyezi Mungu pia anafurahi. Kwa hiyo ni jambo zema nadhani.
Basi twende tuelekee.
Ah, okay, shehe. Ah, mambo ya kawaida tu.
Naona ushaandaa wanao, wako tayari kwa safari. Basi sawa wanangu, nina mawili matatu ya kuwahusia, sawa? Mnapoenda huko kwa mjomba wenu mkatulie, mmenielewa?
Ndio.
Sihitaji fujo, japo najua hamna sifa hizo wanangu, lakini tu nawatahadharisha, mmesikia?
Ndiyo mama.
Inshallah. Basi mimi nawatakia safari njema, muende salama, mrudi salama, msalimie sana shangazi, wadogo zenu, kaka zenu, sawa?
Ndiyo mama.
Basi inshallah. Haya, anti, wasindikize wanao.
Inshallah tuondokeni.
Haya. Safari njema. Haya.
Wewe Rajabu, njoo.
Eh? Ma?
Umetoka?
Niko hapo nyuma sasa.
Nani kachukua hela?
Hela sijachukua mimi, sijui.
Una uhakika?
Ndio Kamudi ndo kachukua.
Kachukua hela?
Ndio nimemwona kaingia ndani kachukua hela kwenye kabati.
Na nikimuuliza kama hajasema hajachukua, nikija kugundua kama unaniongopea. Hivi mnajua kama huu mwezi wa Ramadhani?
Ndio.
Kwa nini mnasema uongo? Sasa nataka uniambie ukweli. Kaka Mudi kachukua hela hajachukua?
Kachukua.
Kachukua eh? Mudi! Njoo.
Na mama.
Ndani kuna hela imechukuliwa, nani kachukua?
Mimi ndo kwanza natoka zangu msikitini. Nimefika hapa nyumbani moja kwa moja nimepitisha kwenye banda la kuku.
Nimeuliza swali, sitaki maelezo. Hapa jibu umechukua au haujachukua. Ndani hela imeibiwa, nani kachukua hela?
Mama, mimi sijachukua hela.
Kamudi, acha uongo.
Mimi pesa sijachukua.
Umeingia ndani umechukua hela Kamudi.
Hela mimi nimechukua?
Umechukua.
Mama, mimi sijachukua hela.
Huu mwezi mtukufu mnajua eh?
Na mimi natoka msikitini kuswali saizi.
Kwa nini mnasema uongo?
Mama, mimi sijachukua hiyo fedha.
Sasa mimi nataka nasema hivi. Mpaka tukimaliza kufuturu, nataka hela iwe imerudi. Sitaki masiala na nyinyi.
Mama, lakini mimi sijachukua hiyo hela.
Mwanangu, nilienda kukata gogo.
Unaboa.
Nikatokeka halikatili.
Asikia kwa.
Limekata. Nisijaenda toilet wiki.
Afu masuala ya toilet yanakujaje babu? Mbona tuletea miharufu na tuletea yani mishombo hatukuelewi babu.
Mwana zingua huyo.
Ni harufu mijelojelo. Oya wangu, hebu ni nanili hapo kwanza hapo pre-match.
Ele.
Oyo
Kwa
Ya mjomba hapa
mtoto
mpole
mimi
choko.
basi.
simuelewi, kaya afika hapa kanza nige vipi bana.
Alafu we mtoto choko nini?
Taratibu. Choko mwenyewe bana vipi?
Oya mwanangu, ujue mimi nitamwanzisha, mimi nitamchenchi chenchi afu nimchenchia nipe chenchi yangu ujue.
Poa. Poa kausha tunachenjiana supu.
Oh, alafu mjue mnarusha tulieni basi.
Nigie kibiti.
Oya mwanangu, wewe unanitembezea.
Au sio?
Yeah. Au nitagongea au
Shika basi.
Hapo kwa kelele
Mbona kwa mambo
pia.
ufika.
mengi gogo, maana nishika vitu gani?
Emlete kwanza, sichanganya kwanza.
Nitagongea hiyo huko, nitagongea. We nani we? We dogo.
Lete tano hizo, mbona kuja maskani afu toe tano ndugu yangu vipi?
We janja. Huyo upige mada.
Takugenda.
Hebu njoo kwanza.
Shika.
Njoo.
Simama hapo kwanza.
Nikuone mama macho yangu mama. We, vipi hapa kwanza? We hujaenda shule?
Shule siendi. Shule hamna.
Janja utaka nini?
Nimekuja kupiga mapafu.
Mapafu gani yani?
Sigara, bangi.
Ah, huo unasema sasa, maana tukaja kupiga mapafu hapo ndio kupiga mapafu ndani.
Dogo unatembeza?
Tembeza.
Wewe unamvuta.
Au sio?
Udogo mimi namwangalia sana. Mtoto mdogo kama Pilitoni anasema nataka dawa.
Pigie dawa basi.
Biza.
Eh, vipi bwana?
Kwa mdogo wangu njoo.
Mwanangu fanya unitembezee.
Wapo
Hebu nitembezee.
swala dogo tushika askari wako.
Alafu mwanangu unajua nini?
Habari hizo.
Kila nakotembea bila sikia tu. Kuna mwezi, kuna mwezi. Oh, mwezi gani? Mwezi gani? Sisi tunakula wakati mtu kuna mwezi. Nyie mkafunge. Mfunge. Nishafunga mlango kwangu wiki 4. Jitu usinywe, usilewe. Nani ananipanga mimi kwenye maisha yangu? Mimi mlango wangu una kufuli. Solex. Nikikosa Solex nachukua spoko. Nakunja. Nafunga. Eti nifunge. Wewe hapo si tukole unatuletea koroma.
Unajua wewe masuala ya mwezi unaelewa au ni aje? Mwezi mtukufu Ramadhani, acha kuturushia afu hizo pombe zako punguza mdogo wangu.
Anazingua huyo.
Nilipita ubandani pale kunywa vitu.
Punguza hivyo vitu unaturushia afu maskani utakuwa uji kama unaendelea na mtindo huu. Maskani hapo itakuwa mwisho chali yangu, nitakuja nikukimbize na mapanga wewe.
Basi basi. Ya hebu nitembeze. Sasa mimi na mwezi mtukufu wapi?
Bwana boa, nige kwanza nige hiyo hapo kwanza.
Mwezi mtukufu wapi?
Mwanangu mimi naondoka.
Mbona mapema chali vipi? Ushatosheka? Safi au sio? Basi baridi.
Nenda kafunge na wewe, toka.
Siku nyingine safi. Achana naye huyu. Huyu fala. Siku nyingine safi wewe njoo maskani au sio mdogo wangu usiogope.
Kesho tena usi.
Muda wa futari ukifika unaniita.
Sawa bwana.
Mimi nakula futari.
Akikuzingua tulia kwanza, tulia. Akikuzingua mtu yote wewe njoo.
Mama kelele mwanangu da, unaboa.
Uliza brother Rubeni au sio? Mimi nitaishi nao mdogo wangu, kula kubwa hii. Ikataa au sio mdogo wangu? Kwa unasepa au sio?
Kesho tena supu.
Sema nini mdogo wako? Ukiona TV, deki kwenu zinazagazaga, beba.
Lete hapa.
Wewe
Mimi ndo mwenyekiti, mimi ndo mwenyekiti.
Ukienda kwenye ofisi ya kiduku unakuta kompyuta external, beba. Lete.
lete mdogo wangu.
Upo?
Vitambaa vya mapambo, beba.
Au sio? Alafu vile vile mtu yote akikuzingua tu wewe njoo, ulizia tu au sio?
We njoo hapa.
Brother Rube wapi nini fresh, sisi tunaishi nayo, usiogope mdogo wangu.
Au vipi? Safi, usisahau masuala ya TV na vitu vingine, wewe njoo navyo tunafanya maisha.
Sema nini wanangu? Mimi nasikia tena tumbo linakoroga, wewe kakate gogo.
Wewe
Wanangu kwasu hapo hapo ama sasa.
unakuelekea?
Yaani wanakata huko.
Ama Vipi? Hela imepotea. Na kwa nini ipotee? Nikusamehe nini? Wewe unafanya jeuri sana wewe. Yaani mimi nimekupa hela ukanunue maharage, tuje tutenge tunani tupandike futari hapa, wewe umekwenda kuitupa hela. Alafu unataka kutafuta nini? Eh? Wewe Rajabu wewe. Rajabu.
Mama, Rajabu nimemkuta kwa marafiki zake pale.
Kwani
Katika pita pita zangu nimemkuta kijiweni hapo kwa marafiki zake. Anavuta sigara, anavuta bangi. Huyu niona.
kwa hiyo unataka kuniambia hela yangu ya futari umeenda kuvutia bangi. Kwa hiyo ufungi wewe.
Nimesikia maongezo anayoyaongea na wale marafiki zake, anasemaje? Wanamwambia kwamba ukifika nyumbani iba TV, iba deki, iba meza, huo unatuletea. Ina maana vile vitu vyote mama ambavyo vilikuwa vikipotea hapa nyumbani, huyu ndo anayechukua anavipeleka kijiweni.
Aha, kumbe nikupeleke polisi. Sasa leo mimi wewe sikuachi. Wewe unajifanya mjanja. Sogea. Sogea.
Nisamehe.
Wewe. Kwa nini umepoteza hela yangu? Eh? Wewe. Kwa nini umepoteza hela yangu? Lala chini, lala chini, lala, lala, lala usinisumbue.
Kaa chini.
Lala chini.
Shenzi kabisa. Unavuta sigara kule.
Shangazi.
Unakula. Wewe. Shika huko unanishika huyu ili nichapo mimi eh?
Haiwezekani wewe.
Eh? Huyu atazoea huyu mtoto.
Kwa nini umepoteza hela?
Nisamehe.
Anataka kutupa majanga sisi.
Kwa nini umepoteza hela yangu? Kwa nini umepoteza hela yangu nakuuliza? Kwa nini? Mwache, mwache. Kwa nini umepoteza hela yangu? Eh? Wewe unajifanya mshenzi sana eh? Kwa nini umetupa hela yangu? Eh? Wewe hujakoma baba.
Eti urudie tena huyu lazima urudie.
Kwa nini umepoteza hela yangu? Eh? Mpaka uniambie kwa nini umepoteza hela.
Sababu
Kwa nini umepoteza hela?
Bahati mbaya.
kwenye makundi unavuta bangi.
Hakuna cha bahati mbaya. Unavuta bangi, nakupa hela kwa nani unakwenda unapoteza kwa sababu gani?
Mshenzi. Kumbe
Bahati
Eh?
vitu vinapotea hapa, wewe ndo mwizi unaibaiba hapa.
Wewe. Kwa nini? Kwa nini?
Shangazi, nisamehe, sirudi tena.
Wewe muongo wewe.
Mshenzi wewe.
Wewe utarudia, wewe muongo utarudia.
Vitu vinaibiwa hapa. Eh?
Sirudi tena.
Mimi si nilikwambia?
Tunaisiwa sisi ndo wezi.
Ndio.
Eh? Kwa nini umerudia nilichokwambia?
Ndio. Sirudi tena.
Vitu vinaibiwa hapa nalalamikiwa kisa huyu mtoto.
Wewe muongo wewe. Eh?
Hapana.
Ukitaka nikusamee. Kwanza nyanyuka. Ukachukua begi lako ndani, uende kwa wazazi wako. Maana nishakuchoka tabia zako. Haya, Mudi, msindikize mpaka afike.
Ndiyo mama.
Achukue begi lake, amsindikize afike mpaka, yaani umfikishe mpaka kwa wazazi wake simtaki.
Sawa.
Haya, nenda kachukua begi lako uondoke. Ah! Mtoto mshenzi kiasi hicho. Mtoto kila analoambiwa asikii, kila analoelezwa haelewi. Lo! Shenzi wewe.
Ndugu wangu hapa wewe ulifanya nini? Hamna. Sasa wewe tunakaa tu unaumia kama hivi. Eh? Eti kwanza unatokea wapi?
Natoka huku naenda nyumbani.
Unatoka huku unaenda huku. Unaenda nyumbani. Ah. Okay. Sawa mdogo wangu. Labda nikuulize swali. Ulitaka nikusaidie msaada gani na hiki kidonda ulichopo nacho?
Naomba unipeleke nyumbani, lakini kabla ya kufika nyumbani nipeleke kwa ustazi wangu.
Nikupeleke kwa ustazi wako. Huyo ustazi anakaa wapi?
Nakaa huku.
Huko. Jina yake anaitwa nani? Inawezekana labda sijui nikamfahamu.
Naitwa Ustazi Kasim.
Ustazi Kasim. Ah, da huyo simfahamu. Ila umwisi unapajua? Basi nitakupeleka, sio tatizo mdogo wangu. Maana jinsi ninavyokupenda na udonda ulivyoumia. I see. Hebu ngoja nikuponza shati mdogo wangu, maana ile shati uliyovaa mara ya kwanza nikuta nalo. Sasa ile chafu sana, ilijua sana madamu kibao. Sasa sijajua. Hebu vai. Alafu wewe utakuwa kwenu ulikopo mtundu sana eh? Maana huu mdonda sio huu, inabidi aumwe mtu mzima au augue kwa mtu mzima. Sasa mdogo wangu, kama wewe unaugua mdonda kama huu, hebu si mdonda ulipata vipi? Kwa sababu gani niambie? Hebu koja basi nikusaidie nikupeleke huko sehemu husika.
Odi. Odi.
Karibu karibu karibu.
Asante.
Vipi bwana? Karibuni.
Huyu kijana huyo nimemkuta hapa analalamika sana kwamba
Kama mweke chini kwanza, mweke chini. Ajabu. Vipi?
Asalamu alaykum.
Wa salamu, kheri. Kwema.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi kijana huyu?
Yaani hapo kwa kifupi labda maswali mengi umuulize mwenyewe, maana mwenyewe nimemhoji sana kunijibu.
Wewe umemtolea hapo?
Huyu nimemtolea huko. Kuna nyumba moja hivi hapo alikaa alipumzika. Kwa hiyo nimemkuta pale amekaa.
Alikaa pumzika wote alipomkuta pale.
Ndio nimemkuta pale bwana, nimfanyie msaada.
Ah, basi nashukuru. Mimi nashukuru. Mimi nashukuru nitadili naye. Vipi kijana?
Basi acha nikuache kidogo sasa.
Ah, inshallah. Asante. Ah, Mungu atakulipa bwana.
Asante. Kijana. Asante bwana ndugu wangu.
Mungu atakulipa uwe na moyo kama wa kujitolea.
Pole. Pole bwana ndugu wangu eh. Basi haya, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaonana tena.
Ah, inshallah. Rajabu. Kwa ndugu yako. Kwa shangazi. Kidonda yake vipi? Kwanza nyumbani umefika?
Bado sijafika.
Ngoja basi tufanye utaratibu hapa tujuaje unafikaje wewe kwa mamako.
Ustaz, naomba unisamehe kwa makosa niliyofanyia.
Wewe usijali, mimi nishakusamehe, sawa? Sasa ngoja hapa tuangalie vitu vyako vipo wapi. Kimoja hiki hapa, kingine kiko hapa. Umevaa? Twende tuanze kwa mamako kwanza. Akakuonyesha ule hospitali. Ah, inuka twende.